Maadui watakapojipanga kupigana nasi, watakapotupangia mabaya, hatutaogopa kwa sababu Mungu yu pande wetu, amechukua ushukani tayari, anatulinda, anatuhifadhi na malaika wake wametuzingira. So hakuna chochote kibaya kitakachotuonekania ama kitakachotokea kwa sababu Bwana ako nasi. Hatutaogopa, hatutakuwa na hofu yoyote. Karibu, wacha neema ya Bwana ikawatoshe. Asante kwa support yenu. Mungu wa amani akazidi kuwa pamoja nanyi. Leo tunaenda kusoma andiko la Bwana ambalo linatuambia kwamba Bwana ndiye nguvu yetu na wokovu wetu. Tutamuhofu nani? Tutamuogopa nani? Tunaenda kusoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Zaburi mlango wa 27 kuteremka, hiyo Biblia yote mpaka chini, tusikie nini inatuambia Fibi. Kwa sababu sasa zingine tunapoona maadui wanatupangia mabaya, hofu inajaa, tunatetemeka. Nasema, oh, hii ndio wakati hao maadui watatumaliza, nikimbilie wapi, nifanye nini? Bali Biblia inatuambia ya kwamba tusimuogope nani, tumuogope nani? Kwa sababu Bwana ndiye tegemeo, ndio kimbilio, ndio msaada wetu. Tunafaa kumuogopa peke yake na tunafaa kumtumainia kwa kila jambo, kwa sababu tayari tuko na malaika wa ulinzi ambaye anayetulinda, anayetukinga na mabaya yote yatakayoinuka kinyume na maisha yetu. So tusiwe na hofu kila wakati, jua mtumainie Bwana. Ndiye tegemeo, ndio kimbilio, ndio msaada wa pekee ambaye hawezi kukuacha. Kwa sababu wanadamu wakiona mambo hali imekuwa mbaya, watatoroka. Lakini Mungu wetu atakuwa pande mahali pale, atupe nguvu, atupe mamlaka, tukaweza kuyashinda yote yatakayoinuka kinyume katika maisha yetu. Tunaenda kusoma hiyo Biblia tukiteremka. Kitabu ni cha Zaburi sura ya 27, Zaburi 27, tuanzie mstari wa kwanza kuteremka. Biblia inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ndiye nuru yetu, umuogope nani? Kwa sababu ndiye nuru ya wokovu wetu. Bwana ndiye anayetuangazia. Saa zingine unaona unafikiria kwamba uko kwenye giza kwa sababu ya hali unaopitia maishani mwetu. Lakini Biblia inatuambia kwamba Bwana ndiye nuru ya giza yako. Bwana ndiye wokovu wa changamoto zako. Bwana ndiye uzima, ndiye ngome yetu. Unapokata tamaa, unapoendelea kukata tumaini kwamba hey, maisha yamenilemea, sijui nifanye nini. Bwana ndiye uzima wetu, ngome ya uzima wetu. Tunafaa kumtumainia, tunafaa kumtumainia kwa kila jambo. Tunamuomba na imani yetu ya kwake, kwa sababu tunapomtumainia Bwana ambaye ndiye wokovu wetu, ndiye nuru yetu, nuru ambayo inayeng'aa kutoka gizani. Unapokuwa katika hizo changamoto, si lazima uone giza tu. Ukinapokuwa kwenye changamoto, unapokuwa kwenye mapito, unapokuwa kwenye mateso, hiyo ni giza katika maisha yako. Utatoka aje kwenye hili giza? Mtumainie Bwana, mkimbilie yeye mwenyewe, mpe hayo yanayokusumbua, hizo changamoto, hizo mapito, mpelekee hiyo mizigo, kwa sababu hiyo mizigo peke yako ukipepa utachoshwa na uchoke bure. Lakini tutakapompelekea yeye mizigo zetu zote, machangamoto zote tunamwachia yeye, anatupa uzima, anatupa wokovu, ili tukazidi kuendelea na kutenda sawa sawa mapenzi yake. So Bwana ndiye wokovu wetu na mwanga wake utangaza hata kwenye giza totoro. Tunaposoma mstari wa pili nasema, watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Watenda mabaya waliponikaribia wale nyama yangu, maadui walipokaribia watule nyama zetu, walichukua. Maadui wote walikuwa wanatupangia mabaya, walichukua wakaanguka, wakaanguka chini. So maadui wanapoinuka, watenda mabaya wanapoinuka, wakule nyama zetu, watachikua, kwa sababu malaika wa ulinzi tayari ameshasuswa. Kila mmoja ako na malaika wa ulinzi. So maadui wanapoinuka, watenda mabaya wanapoinuka ili wakale nyama zetu, wanachikua na kuanguka chini.
Kwa sababu ile mipango yao walikuwa wamepanga, Bwana hawezi akawaruhusu wakaweza kuitenda. Bwana hawezi akawaruhusu wakaweze kutimisha mipango yao mibaya. So tumtumainie Bwana, tukamtumainie kwa kila jambo, awe ndio kimbilio, awe ndio kiongozi, awe ndio tegemeo. Tumkaribie kwa kila jambo. Tutakapomkaribia tutasimama, hatutakuwa na hofu yoyote maishani mwetu. Ndiposa inafaa tukaje kwake, tukae watu wa kutegemea na kuomba zaidi. Mungu atatupigania, atatuondolea mikosi, atatuondolea giza, nuru ikaweze kuingia kwenye maishani mwetu. Pia ukisoma mstari wa 4 nasema ya kwamba moyo wangu hautaogopa vita vitakapo vita. Hiyo ni mstari wa 3 ndani ya sura ya 3. Jeshi lichapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa vita vichaponitokea. Hata hapo nitatumainia Bwana, hata hapo nitatumainia Bwana. Jeshi watakapoinuka, watenda mabaya watakapojaribu kuinuka katika maisha yetu ili watutendee mabaya, hawatawezana nasi kwa sababu Bwana amejitokeza, hako nasi, ametukinga tayari na ako tayari kutupigania kwa kila jambo. So Mungu hako, maana shetani pia yeye hako, na Mungu ako upande wetu kutukinga, kutuhifadhi na mabaya yote yatakayoinuka maishani mwetu. Alafu mstari wa 4 nasema ya kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Neno moja nitakalomuomba Bwana. Sisi sasa neno moja inafaa tukaliombe Bwana ni kumtumainia Bwana na kumtafuta yeye tu, na tukakae nyumbani mwa Bwana tukaweze kula mazuri yake, tukaweze kupata mema yake. Kwa sababu tutakapokaa ndani ya Bwana, Mungu mwenyewe hawezi tuachilia. Yeye ako upande wetu. Sasa tunatenda mabaya ambayo yanayomuudhi, lakini yeye ako nasi, hawezi kutuachilia hata siku moja. Tuache tukamtumainie na tukatende sawa sawa na mapenzi yake. Alafu mstari wa 5 tuambia kwamba maana anastiri bandari mwake siku ya mabaya, anastiri katika stiara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Sasa inasema ya kwamba na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hewani mwake, nitaimba naam, nitamuhimidi Bwana. Tutoe shukrani za shangwe kwa sababu na piu tutoe na tutoe dhabihu ya shangwe kwa sababu Bwana ametushindania, Bwana ametupigania vita na mabaya yote hayatatuinukia tena, hayatatuinukia tena. Alafu nyingine nasema, na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nitatoa dhabihu. Hiyo mstari wa 6, na nitaimba kwa shangwe. Tumtumainie Bwana na kuimba kwa sababu ametutendea makuu na ametuzingira na damu yake, na hakuna chochote kitakayeweza kufaulu maishani mwetu. Alafu wa saba inasema, Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, fadhili unijibu uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia Bwana uso wako nitautafuta. Mstari wa 9 nasema, usifiche uso wako, usimkatalie mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu. Bwana amekuwa msaada wetu na tunamuomba hasituache kwa sababu yeye ndiye wokovu wetu. Maadui wanapoinuka hakuwe pale, hatupiganie, hatufiche na tushindanie vita vitakaoletwa na maadui wetu, kwa sababu maadui hawachoki, lakini Mungu ako upande wetu, yeye ndiye msaada wetu, hawezi tutupa, hawezi tuacha, atakuwa upande wetu, yeye ndiye msaada wetu wa karibu. Alafu mstari wa 10 unasema kwamba hata baba yangu na mama yangu wakiniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. He Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyooka, kwa sababu wao wanaoniotea.
Usinitie katika nia ya watesi wangu, maana washindi wa uongo wamenijia, nao watoao ujeuri kama pumzi. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umtumainie Bwana, huwe imara, hupige moyo konde, naam umungoje Bwana. Hicho ndicho kitabu kutoka cha Zaburi 27. Biblia inatuambia kwamba wanaotuotea mabaya wameinuka, lakini Bwana hatupiganie, hatuongoze, asimame pamoja nasi, asituachilie. Tunaponyenyekea mbele zake, Mungu wetu ako pamoja nasi. Tupige moyo konde, tuseme ya kwamba Mungu wewe ndio Mungu wangu, Mungu mwaminifu, huwezi niacha. Maadui wanapoinuka, maadui wanapomipangia mabaya, hawatashinda kwa sababu wewe huko upande wetu. So jua ya kwamba hauko peke yako, Mungu yuko na wewe na kila kitu kitakuwa sawa katika maishani mwetu. Haijalishi maadui wamekupangia nini, lakini unayejua, unayemtumainia ni Mungu mwema, Mungu mwaminifu, Mungu mshindi yote. Hautatetemeka na jambo lolote. Mtumainie Bwana, wacha akuongoze, awe ndiye mlishi, awe ndiye tegemeo, awe ndiye kimbilio, awe ndiye msaada wako wa karibu. Hakika na utaona mema yale Mungu amekuandalia katika moyo wako. Hiki kitabu kitakutia nguvu unapokuwa katika changamoto, unapokuwa katika hali ngumu. Hiki kitabu cha Zaburi kiko na mambo mazuri ambayo yanakutia moyo, ambayo yanakulinda na kukuhifadhi moyo. Unasikia moyo umepiga moyo konde na unakuwa na nguvu ya kushinda yote yatakayokuinukia katika maishani mwako. Mungu mwaminifu akazidi kututawala, akazidi kutulinda, akazidi kutuhifadhi, kwa sababu yeye ndiyo tegemeo, ndiyo kimbilio, ndiyo msaada wetu wa karibu. Wacha neema ya Bwana ikawato.